Hii leo kwa kuwaapisha wawakilishi wodi pamoja na kumchagua spika wa bunge hilo, wakazi wakiwa na matumaini kuwa waliowachagua watatekeleza wajibu wao ipasavyo ikilinganishwa na bunge lililopita. Colin Shitiabai anaungana nasi kutuarifu mengi zaidi kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
Nimrod, nyuma yangu ni bunge la kaunti ya Trans Nzoia ambayo wawakilishi wadi tayari wameketi tayari kuapishwa katika shughuli hii adhimu. Ikumbuke kwamba ni vikao vya kwanza katika bunge hili, na wakazi wa eneo hili wanasema kwamba wana matumaini makubwa na wale wawakilishi wadi ambao wamechaguliwa kuwakilisha katika bunge hili ikilinganishwa na bunge lililopita, kwani hadi kufikia sasa katika kaunti ya Trans Nzoia ina wadi 25 na kuna wale wanane ambao waliweza kuteuliwa ama wawakilishi wadi maalum, na hao wanafikia idadi ya 33, na kati ya idadi hiyo 33 ni 7 pekee ndio walikuwa katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia lililopita. Hivyo basi hiyo ni kuashiria kwamba asilimia kubwa ya wale wawakilishi wadi ambao watakuwa kiketi katika vikao katika bunge hili la Trans Nzoia ni wale ambao wamechaguliwa upya ama itakuwa mara yao ya kwanza kukanyaga kwenye bunge hili. Na bunge la kaunti ya Trans Nzoia pia imepiga hatua kubwa kwa idadi ya wanawake ambao watapata fursa ya kujadili miswada katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia, kwani ikilinganishwa na bunge lililopita ni mwanamke mmoja tu alichaguliwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2017, lakini katika bunge hili ni wanawake wanne walipata fursa ya kuchaguliwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita mwezi jana tarehe 9, na kufanya idadi hiyo kuwa wanawake waliochaguliwa ambao watakuwa wakijadili mijadala kwa miaka 5 ijayo kufika wanawake wanne, ukiongeza na wale ambao wameteuliwa na uteuzi maalum na vyama mbalimbali ni wanawake 6, wote watakuwa 10. Hiyo itafanya kwamba idadi ya wanawake kwa mara ya kwanza kuwa 10 katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia. Na hapa niko na baadhi ya wakazi ambao wanasema kwamba wako na matarajio makubwa kutokana na bunge hili ambalo nimekuambia wengi wao karibu 26 ni wabunge, ni wawakilishi wadi wapya katika bunge hili, na wana matarajio kwamba watatekeleza vyema kutokana na idadi ambao walichaguliwa. Je, wewe uko na matarajio gani na wale wawakilishi wadi ambao wamechaguliwa ili kuwakilisha ama kutunga sheria katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia?
Okay, asante sana. Kwa jina naitwa Frederick Okwaro. Mimi ndio Trans Nzoia County Coordinator wa Youths in TVETs, Colleges and Universities. Na kama vijana wa hii county leo tunatarajia ya kwamba haki itendeke na uwazi kuwepo. Kitu cha kwanza ni kwamba spika mwenye atachaguliwa siku ya leo ahakikishe ya kwamba mswada za county zinapitishwa kulingana na sheria, na sisi pia kama wasomi wa hii kaunti tunawaangalia na tunawachunga na tunawapiga msasa tuone ni yale ipi watatenda kulingana na sheria.
Okay. Wewe pia ni mkazi wa kaunti ya Trans Nzoia, matarajio yako ni yapi katika bunge la tatu la kaunti ya Trans Nzoia? Kumbuka kwamba mwaka 2013 ilikuwa bunge la kwanza, 17 bunge la pili, mwaka 2022 bunge la tatu, na pia wawakilishi wadi wengi ni wageni. Una matarajio yapi?
Asante. Kwa majina naitwa Moses Mtange. Sisi tulichagua wawakilishi wodi na matarajio yetu kama wakazi wa Trans Nzoia, tunatarajia wafanye kazi, maanake Trans Nzoia iko nyuma sana upande wa maendeleo. So tunatarajia ma MCAs ambao wanaapishwa siku ya leo wafanye kazi, washikane kiumoja, mambo ya vyama waweke kando. Saa hizi tunatarajia kazi, we just expecting work from now. Vile wanaapishwa siku ya leo, tunatarajia kazi tu, sababu Trans Nzoia kweli tumebaki nyuma kimaendeleo, na sisi kama wakazi wa Trans Nzoia ni sisi tunaumia. Sasa kazi, kila kitu tumeweka kwa mikono ya MCAs wetu hawa. Yes.
Nimrod, kibarua cha kwanza cha wale wawakilishi wadi ambao wamechaguliwa katika bunge hili 33 ni kuweza kumchagua spika na naibu spika katika bunge hili. Kumbuka kwamba kuna mrengo wa Azimio iko na wawakilishi wadi 11 na mrengo wa Kenya Kwanza iko na wawakilishi wadi 22. Na ikumbuke kwamba katika kiti cha Uspika katika kaunti ya Trans Nzoia ambao wawakilishi wadi watakuwa wakimchagua hii leo imevutia watu nane, waniwaji wa nane. Kuna Andrew Wanyonyi, kuna David Sifuna, kuna Wesley Korir aliyekuwa mbunge wa Cherangani, na pia kuna Edward Waswa, kuna Walter Wayanja ambaye ni kijana mdogo ambaye amejitosa katika ulingo huo, Julius Mbagaya na pia Patrick Kamwesa na Waningilo Wabakusi ambao wanawania kiti hicho, na pia watakuwa wakitegemea kura za mrengo mbili tofauti, ambapo nimekuambia kuna wawakilishi wadi 22 ambao waliweza kuchaguliwa na watakuwa wakiketi katika bunge hili la kaunti ya Trans Nzoia kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, na Azimio iko na wawakilishi wadi 11. Ni swala ambalo bado tunaendelea kufuatilia, bado vikao havijaanza, kwani wawakilishi wadi wote hawajafika katika bunge hili, lakini tutakita kambi hapa ili kuendelea kuwajuza wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia na Kenya nzima yanayoendelea katika bunge hili la kaunti ya Trans Nzoia ambavyo vikao vyake vya bunge ya tatu vinaanza hii leo. Kutoka kwangu hapa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod.
Asante sana Collins Shitiabayi akiripoti kutoka kaunti ya Trans Nzoia mjini.